Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Hii ni exclusive interview na Lulu Diva, msanii wa muziki wa Bongo Flava. Lakini leo ana jambo kubwa sana amelifanya ama amezindua kama moja kati ya maduka yake au biashara zake. Hii ni issue ya makeup, vitu vingi, massage, nafanya vitu vingi sana, lakini kitu kikubwa sana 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 ameweza kukifanya. Lulu Diva, mambo ni aje?
Poa poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Hongera, tumeona mzigo uliokuwa nao.
Yeah, namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Okay.
Yeah.
Okay. Ilikuwaje mpaka ukaweza biashara ni kubwa sana?
Nime take time muda mrefu sana, haikuwa rahisi wala it's not that easy as the way labda mtu anaweza kufikiria. Ni moja ya hatua, namshukuru Mungu. As I said, kuweza kufanikisha kufanya kitu kama hiki pia kwangu ni hatua, japokuwa haikuwa rahisi wala kuweza kufanikisha, and that's why nimeweza hata kuwa partner na mtu ili kuweza kulifanikisha hili. Lakini kwangu pia ni hatua kubwa cause hii ni moja ya biashara ambayo nimeweza kuitambulisha kwa awali tu, ila nina biashara yangu nyingine ambayo with no any partner, it's just me. Nadhani nitaifungua kabla ya mwaka kuisha. Kwa ndani ya mwezi huu biashara yangu nitakuwa nimeitambulisha, lakini kwangu hiyo ni hatua kubwa kwa sababu inanikomaza, inanifanya nione kabisa kwamba nimekua kiakili, lakini pia nimekua kwa kujitambua kwa sababu mziki upo, kuigiza kupo, lakini lazima kuna maisha mengine, na ndio maana kulivyotokea hata vitu vya corona na nini, kidogo kwangu niliona nimeyumba kwa sababu the only thing ambacho nilikuwa nakitegemea ni only muziki. Nipate hela muziki, nipate hivyo. Kwa hiyo shows hivyo stop, hamna kusafiri, hamna kufanya nini, kwangu kidogo ilikuwa ni ngumu, lakini alhamdulillah nimeweza kulifanya hili. Tumuombe Mungu na niombe support ya watu wengi waweze kunisupport kwenye hili jambo langu. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kumiliki kitu kama hicho haiwezekani, labda mnatumika.
No, kila mtu anaweza kusema anachokisema, mithali makaratasi, kila kitu ambacho kinahusiana na hapa, kila kitu ambacho kinahusiana na chochote kile, jina langu lipo na ninahusika kwa asilimia pia kubwa. Na ndio maana sikuwa muongo wa kusema kwamba nimefanya mimi mwenyewe, nimemaliza mwenyewe, hii ni sehemu yangu. I said kwamba mimi ni partner, niko shared na mwenzangu yuko na share kubwa kuliko yangu, lakini ninayo room ya kuongeza share kama nitahitaji kuongeza share. Yes.
Okay. Ni biashara gani nyingine unafungua sasa hivi? Unasema unataka kufungua biashara nyingine.
Tufanye tusubiri tu kwa sababu naweza nikaongea alafu kisifanyike ndani ya muda nikaonekana pia ni muongo. Kwa hiyo mimi pia ni sio, sijafunguaga biashara. So I'm so excited, I'm so excited na sasa hivi nimekuwa na kazi nyingi, nimekuwa natakiwa nifanye muziki, promo ya muziki, nifanye kazi zangu za huku, nihakikishe saloon, nihakikishe sijui vitu vimeenda sawa, nihakikishe kwenye ofisi yangu mpya pia vitu vimeenda sawa. Kwa hiyo kidogo inakuwa little bit busy, kwa hiyo I can't commitment myself kwamba after this time nitakuwa nimefungua biashara fulani. Kwa watu wasubiri tu wenyewe wataona, ninachohitaji kubwa ni support yao.
Okay, back to your music. Una ngoma mpya kali sana.
Yeah.
Kali sasa una watu kuna maajabu.
Hauna maajabu. Hauna maajabu.
Kwa nini?
Ndio inavyoitwa nyimbo yangu.
Yani okay. Kumbe ulikuwa unamaanisha hivyo. Ngoma kali, tumeona kuna watu ambao wamesikiza na wametoa comment. Kwa mfano Queen Darleen tulimuona kwenye Magic Interview alikuwa anazungumzia ngoma yako ni kali sana.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru sana. Mimi napenda sana nifanye kitu ambacho mwisho wa siku nitapata matunda juu ya hiko kitu. Kwa sababu kila ambacho nakifanya na invest bro. Mimi nafanya muziki, tunafanya mavideo, tunafanya hivyo. Na sio mimi tu, wanamuziki wote saizi. Na ukiangalia hata kila mwanamuziki saizi anatoa video kali, anatoa. Kwa hiyo pale ukiona tu vile vitu unajua kabisa pale kuna invest imefanyika. Kwa hiyo unapotoa kitu afu watu wakakikubali, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru mashabiki na media zote ambazo zinakusupport. Yeah.
Kuna wakati watu walikuwa wanakuunderrate kwamba hauna, yani hauwezi kufanya vitu vikubwa.
Yeah. Na hivyo ndo hivyo ni lazima viwepo ili viweze kukusukuma wewe kufanya vitu vizuri zaidi. Kwa hata mimi leo hii nikifanya kazi yangu nikionyesha kwamba jamani nimefanikiwa, nimepata hiki, mtu asipokiamini it's just fine. Ni si vibaya mtu kukufikiria tofauti. Yaani ni sawa ili wewe upate juhudi ya kufanya kitu kingine kikubwa zaidi. So I think everything is all about time. Kila kitu ni muda. Tukipe muda. Kila kitu tukipe muda, then the end of the day kila kitu kitafunguka. Na nyinyi wenyewe mtaona. Yeah, kwa hata ambao walikuwa wanani underrate, wanafanya hivi, wanafanya hivi, kwenye kila uzuri hakukosi baya na kwenye kila baya pia hakukosi zuri. Kwa hata the time mimi nilikuwa naambiwa sifai, siwezi kuimba, sifanyi nini, kuna watu ambao waliniamini, kina Dazen yao, umeelewa, kina Bosi Ruge, umeona bana, kina Millard, sijui kina nani. Wao ni watu ambao walikuwa wananisupport, wananipa mimi interview, nafanya shows. Show yangu ya kwanza kubwa kufanya ilikuwa ni after school bash.
Nikiwa ndo nimeanza mziki sina hata wiki mbili, lakini nilipata nafasi na nikafanya. Kwa hiyo wakati kuna watu ambao walikuwa wananisodoa, pia hakukosekana watu ambao walikuwa wananipa thamani na kunipa uthubutu wa kuweza kufanya kitu kizuri na kikubwa zaidi.
Okay. Kuna picha ilikuwa inasambaa mtandaoni. Hii nadhani kila mmoja ameiona. Lulu Diva kwamba ulikuwa mweusi unajipodoa sana na nini. Ilikuwaje ile picha?
Watu tunaenda tunakuwa. Afu nikwambie kitu, unaona hiyo rangi yako hiyo, ukipata hela bro, utakuwa mzuri wewe. Shauri yako.
So yale vile viupelepele ilikuwaje? Vile viupelepele kama
Vipesi nimesema kwamba mimi nina allergy na mbu, niling'atwa na mbu. Kwa hiyo nilivyong'atwa na mbu, mimi niking'atwa na mbu natoka vidoa. Bro, na vidoa hivi hapa. Unaviona hivi? Hivi, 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 hivi. Hizi ni mbu.
sio kwamba umejinania, yani umejibadilisha rangi.
Nimejifanya nini? Mtu yote anajua kabisa kwamba hizi ni mbu.
Kwamba mkorogo, yani kwamba watu walikuwa wanasema kwamba mkorogo.
Wewe unajua mtu anayepaka mkorogo?
Ah, si ndio walikuwa wanamaanisha hivyo kwamba umejichubua?
Ukipata muda niambie nikakuonyesha wanaopaka mkorogo. Afu by the way, hata yani kama mtu anafikiria kwamba Lulu anapaka mkorogo, ana nini, anapaka makeup, anafanya, si ufanye na sisi tuone wewe ukifanya kwamba ukipaka huo mkorogo unakukaaje? Yeah. Aya, labda sasa mimi ndo napenda kupaka mkorogo, utaniambia nini? Si kila mtu na maisha yake. Kuna mtu analipia kodi, kuna mtu analipia VAT.
Kwani kweli?
Ndo nakuuliza kwa sababu sio lazima pia kumwambia mtu kwamba aniamini kwamba mimi sipaki mkorogo au napaka. Kama nawaambia kama sipaki na bado mnaniambia kwamba napaka, that kuna umuhimu wowote wa kumlazimisha mtu? Au kuna mtu yoyote lazima kumwambia kwamba hivi sasa jamani mimi sipaki mkorogo, sasa naombeni jamani nichukue kitabu hiki hapa masafu niombe Mwenyezi Mungu kama napaka mkorogo ni jamani siwezi.
Okay. Rich Mavoko ameachia ngoma mpya, umeisikiliza?
Kwa moto ya.
Yeah, umeisikiliza. Una comment gani kwake?
Nyimbo ni nzuri, alafu ile nyimbo nilikuwa naisikiliza kama miaka 3 nyuma. Ile nyimbo ina muda mrefu sana hajaitoa. Kwa hiyo naijua. Ni ngoma kali sana na yeye mwenyewe anajua mimi ni shabiki wa ile ngoma. Yeah, big time.
Unamsupport kwa namna gani Rich?
Mavoko namsapoti na share nyimbo yake.
Sio kwa ukaribu zaidi kama
Ulitaka ukaribu gani?
sio kwa karibu au sio kama zamani?
Kama zamani, yani mambo yako vile vile hayajabadilika.
Ndio, mbona hivyo? Kwa sababu ni sasa hivi kushare tu, hamna ule ushikaji wa zamani ule kabisa kukaa pamoja.
Haya. No, tunao ule ushikaji ambao ni wa kawaida tu.
Tumalizie basi issue ya unaenda Uganda. Unaenda kufanya nini na
Naenda kikazi.
kazi ya show na nini ama ni?
Yaani nina kazi. Kwa hiyo ambacho naenda kukifanya very soon watakuja kitakuja mbele ya macho yao, lakini pia nina show kule. Yeah.